Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kumezidi kukucha, mambo yanazidi kuwa on fire, mambo ni moto. AFCON inazidi kushika kasi, AFCON 2019, na kama unavyojua Simba na Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji ambao wanacheza vikosi vya kwanza, yani katika timu zao za AFCON 2019. Tukianza na Simba, unakutana na Emmanuel Arnold Okwi ambaye anacheza kikosi cha kwanza kabisa katika timu ya Uganda na ameonekana ni mwiba wa kuotea mbali, yani kiasi kwamba usikutane naye katika makali ya ufungaji, na hilo amelithibitisha baada ya kuonekana kabisa kwamba amefunga goli la pili na la ushindi, na alikuwa mwiba mkali katika timu yake ya Uganda pale walipokuwa wanakabiliana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walipoibuka na ushindi wa magoli 2-0, na Emmanuel Arnold Okwi alionekana kabisa ndio ambaye alikuwa ni man of the match, yani man of the match wa mechi hiyo ambayo Uganda ilicheza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kujizolea pointi tatu muhimu. Sasa issue sio Okwi kuwa timu ya taifa ya Uganda, issue imekuja, sintofahamu imezidi kuibuka kwa mashabiki wa timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam ambao Emmanuel Arnold Okwi Mganda huyu anaichezea kwa mafanikio makubwa. Issue imekuja kwamba wachezaji wengi wa Simba wameongezewa mikataba, yani ukiangalia katika Erasto Nyoni, John Rafael Bocco, Aishi Manula, wote wameongezewa mikataba isiyopungua miaka 2 ili kuweza kuitumikia klabu ya Simba. Lakini sintofahamu imeibuka kwa Emmanuel Arnold Okwi kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watatemwa na Simba kuto kuitumikia msimu huu wa 2019 2020. Washabiki wa Simba wamekuja juu na wanasema wataandamana, kwani mmiliki wa timu hiyo Mo Dewji haoneshi njia yoyote ya kusajili wachezaji wa kimataifa ambao wanaeleweka, lakini ameamua kuto kumsainisha Emmanuel Okwi kwa kumuhisi kwamba ni mtu mzima na kiwango kinapungua. Wengi wana doubt, wanasikitika kwamba Okwi ana kiwango mpaka anakuwa man of the match. Kwa nini Mo Dewji na benchi lake lote la ufundi la kina Patrick Aussems hawaoni kiwango cha Okwi hivyo kumsainisha? Wanasema wasipoona maendeleo mazuri ya Okwi katika klabu yake ya Simba kama kutokuwa na mkataba, wanaweza akaanzisha timbwili ambao kiukweli wa kulizima hata tokea. Yani wanasema wataandamana, watafanya maandamano.